Najisikia vibaya, mwili wote unaniuma.
Ushaanza hivyo.
Sio nishaanza, yaani najisikia vibaya.
Kama kawaida yako mama wewe.
Yaani hapa najisikia vibaya, mwili wote unaniuma.
Yaani hapo hamna cha kujisikia vibaya. Wewe mimi nakujua cha uvivu. Hapo fanya fanya mchakato mama, twende nyumbani.
Yaani mi siendi, nakwambia mwili wote unaniuma. Tukienda nyumbani wote taka tu. Ah, mi siendi,
Kutaka muhimu, hali ya hewa yenyewe unaona.
mi siendi.
Kutaka muhimu. Kinachokuuma hapo haswa nini?
Yaani mwili wote tena kama mgongo, yaani pote naumwa.
Mwili wote unakuuma.
Mi siendi, nikienda nyumbani tunajua tataka. Sasa siondoki, siendi sehemu yoyote, na hapa hapa.
Basi kama unataka kunyoshwa nyoshwa kidogo unasema bwana mimi naumia kwa hapa au kwa huku nikunyoshe.
Naumia mwili wote, ila njoo ninyoshe nyoshe mtu mgongo,
Wewe tena naumia naumia. Unataka nikunyoshe nini unasema?
njoo nyoshe mgongo.
Mgongo. Mambo si ndo kama hayo. Unakaa naumia naumia mwili mie huku huku. Sema nikunyooshe. Kwa wapi? Hapa hivi au huku? Kwa huku eh? Yaani hapa panaonekana kabisa kama umeruzi cartilage. Kuna vitu kidogo havijakaa sawa. Ngoja nikukande kande, utakaa sawa mama. Na safari ya nyumbani itahusika. Safi tu. Unaona geuka kidogo. Hapo safi hapo.
Ah, taratibu bwana, mwili wote unauma.
Mama ndo tunavyofanyaga hivi, vumilia wewe si unaumia. Hapo safi sasa. Sikilizia sikilizia hapo nini mazingira yanakaa sawa nini fresh. Dunda.
Yaani hivyo tu, mi nakwambia mwili wote unaniuma, wewe umenyosha bega moja unaniambia mwili.
Dunda.
Siendi sehemu yoyote, mi niache nipumzike.
Wewe tena hapo kuna lako jambo hapo, mimi najua hamna lolote cha mwili kukuuma wala nini.
Ndio sasa mi nakwambia naumwa, afu unasema mwili, mi muongo tena?
Haya basi. Lala hapo tena ikukute mijoka ikutafune vizuri. Mimi naondoka hivyo.
Sasa kweli unaniacha?